Basi wanawake wazuri nyinyi, tatu tu ya kuongea na ninyi katika hizi dakika na kuwaleta kwenu watu watatu. Kuna Esther, kuna Vashti, kuna Zereshi. Hawa watu wapo katika kitabu kile cha Esther. Lakini kabla ya mambo yote, nianzie huku kwanza. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni mtu ambaye Mungu amemkusudia kuwa mwanamapinduzi mkubwa kwenye hii dunia. Na ndiye ambaye ameaminiwa na mbingu. Mwanamke ndiye aliyempa mamlaka makubwa sana ili aweze kutekeleza. Huyu mwanamke. Mwanamke huyu Biblia inasema alimuumba mwanamke na mwanaume katika kile kitabu cha Mwanzo 1:27. Tuliumbwa kwenye ulimwengu wa roho pamoja na mwanaume. Uumbaji wa pili tumefanywa wasaidizi. Uumbaji wa pili ni uumbaji wa kwenye ulimwengu wa mwili. Mwanzo 2:18. Mungu akasema sio vema mtu huyu yake, nitamfanyia msaidizi ili aweze kukamilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo nimekiandika hivi: mwanamke ni mkamilishaji wa familia. Familia haiwezi kukamilika bila mwanamke. Ukitazama familia ambazo wanaume wamelala mauti, watoto wanasonga mbele. Watoto watasoma, watoto watakula, watoto watakunywa. Mwanamke ni mtu wa muhimu sana kwenye familia, na Mungu ndiko alikomuweka asimame katika kuyakamilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Mwanamke ni mkamilishaji wa familia kwa sababu ndiye aliyeamriwa na mbingu. Sasa tukienda kuangalia hawa wanawake watatu, wewe uta mahali gani? Tusome katika kile kitabu cha Esther 2:15b. Nisomee tu uliyepata.
Nitasoma Esther sura ya pili
15b.
mstari wa 15b. Neno la Mungu linasema, hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme mwenye kuwalinda wanawake.
Ndio.
Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Amen.
Esther, ubarikiwe. Esther tunamuona anasimama kwenye sifa za mwanamke aliyeamriwa na mbingu. Kwenye hilo eneo jiweke wewe sasa. Halafu uone yale ambayo hutekelezi hayajafanyika kwa sababu gani. Lakini kabla ya kufikia hapo, swala la mabadiliko, swala la kutoka sehemu moja kwenda nyingine, au la kubadilisha mwelekeo, nilikuwa hivi nataka niwe hivi, ni swala la kiroho.
Ni swala ambalo adui anaoperate moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tabia zetu haziwi kama tabia zetu tunavyotaka. Paulo anasema kuna mambo sitamani kufanya, kuna mambo nayachukia, lakini bila kutaka najiona natenda. Maana yake nini? Maana yake huyu mtu nafsi yake imeibiwa, nafsi yake inatawaliwa na roho nyingine au na madhabahu nyingine. Sasa tunao wanawake leo, sio kwamba tabia zao ni mbaya, sio kwamba tabia zao ni mbaya, wao ndio walioamua. Hapana. Hili swala ni la kiroho. Wengine ni mizimu imewashikilia. Wengine ni roho zilizowaingia baada ya kutumia vitu fulani. Pasipo kujua wamejikuta wanatembea kwenye hizo roho, zinatesa maisha yao na tabia zao ghafla zilibadilika. Huenda yakawa ni mavazi, huenda ikawa kuna namna ulikula vyakula vyao, huenda ikawa kuna namna uliketi nao, maneno yao yakakuambukiza, walikutegeshea mtego pasipo wewe kujua, kwa sababu tabia huwa zinaambukiza. Hello. Paulo anasema wewe Timotheo, alikuwa ni mtoto wake wa kiroho, akasema naiona imani uliyochukua kwa bibi yako na mama yako, ule kuamini kwako ulikorithi kutoka kwa bibi yako naiona ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna tabia ambayo ukikaa nazo zinarithi, zinakuingia, unadhirishi pasipo wewe kujua. Haleluya. Kwa hiyo tunapomwongelea huyu mwanamke tunaona ni kwa namna gani anavyotekwa, anavyomilikiwa na nguvu za giza. Katika maisha yangu ya kufanya maombi ya ukombozi, nilikutana na mama mmoja tukiwa Dumila. Akaniambia, naomba uniombee sana. Mimi nimekuwa ni mtu nina usingizi kuanzia asubuhi mpaka jioni, na jioni na uwezo wa kulala hata mpaka kesho asubuhi. Niombee kama unaweza. Nikaanza maombi kwa ajili ya yule mama. Nikasema hebu nielezee. Akasema najikuta tu. Nilipoanza kumfanyia maombi, ndani yake nilikuta pepo la kiburi, ndani yake nilikuta pepo la ujeuri, ndani yake nilikuta pepo la uchafu. Si analala, ataoga saa ngapi? Atadeki saa ngapi? Atafua saa ngapi? Watoto atawahudumia saa ngapi? Ana watoto watatu. Kwa hiyo unaona namna ambavyo adui ameshikilia sana kwenye ulimwengu wa roho kwa habari ya kubadilika. Ndio maana leo lazima tukaguane. Wangapi wameokoka na wangapi hawajaokoka? Ikiwa hujaokoka hautaweza. Kwa nini? Kwa sababu wewe fungwa, huwezi kufungua mwenyewe. Kwa hiyo lazima leo ukubali kubadilika, kwamba hatua ya kwanza naomba kuokoka, lakini hatua ya pili nataka niaishi maisha mazuri, maisha ambayo nayaona kwa wanawake hawa, maisha ambayo nayatamani, naona hawajapungukiwa. Ghafla ikaja nafsi ya shangazi yake, akasema wewe ni nani? Huyu nataka aishi maisha yangu, aishi kama mimi. Majina ya tuwe makini. Majina ya kurithi tuwe makini. Majina huwa yanabeba hatima ya mtu. Jina lilimpelekea kuishi maisha ya shangazi yake. Shangazi yake alishakufa muda, ule mzimu bado umeshikilia. Anasema hata kaa aoge, nataka sioge kama mimi.
Hata kaa amhudumie mumewe, nataka awe kama mimi. Jamani, haya mateso mpaka lini? Kwanza wewe unayenitoa, wewe ni nani? Nikasema kabla sijajibu swali ya kwamba mimi ni nani, kwa mamlaka nilionayo mtoke huyu mama kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutaanza kwanza kwenye ulimwengu wa roho, mahali ambapo kuna kiini ambacho adui amekaa kwa ajili ya kufungua na kubadilisha mwelekeo kuwa mwanamke wa aina ya Mungu mwenyewe alivyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tumemwona mwanamke mzuri anayeitwa Esther. Tumemwona mwanamke huyu katika ubora wake na uzuri wake. Tunajifunza kwake kwa namna ambavyo alikuwa mtiifu, kwa namna ambavyo aliamua kufanya sawa sawa na Mungu anavyotaka. Esther amelelewa na mjomba wake, ndiye aliyekuwa mzazi wake. Lakini mjomba wake aliona mbali sana, akasema utakuwa binti mfalme, naomba haya ninayokuambia. Jambo la kwanza, Esther kama Esther, ye mwenyewe alikubali kuwa mfalme, kukubali kuwa malkia, kwa sababu aliamua kumsikiliza baba yake. Haleluya. Aliamua kumsikiliza nani? Aliamua kumsikiliza nani? Hatua ya kwanza, mwanamke lazima ujue kusikiliza. Kabla hujasema, sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza. Ukisikiliza utaelewa. Ukielewa utafanya vizuri kuliko. Hata pale alipokuwa na mashaka ya kwamba itakuwaje kuwaje kwa habari ya hizi sheria zilizowekwa, bado baba yake akamwambia, kumbuka, kumbuka ulikotoka, kumbuka ulikotoka, wewe ndiye uliyekaa kwa nyakati hizi. Haleluya. Tunaona sifa ya kwanza, Esther alikuwa msikivu. Katika usikivu unaendana na hekima ya kujibu mambo. Sisi wanawake kwenye majibu tumejikuta tukimoa kweli kweli. Tumejikuta tunajibu au tunatoa ushauri unaoleta mauti. Mkamuulize Zereshi. Nafikiri kama angelijua kumshauri mume wake tumchongee mti Hamani kwamba utakuja kuwa mtego wa mume wake, asingeongea, asingetamka. Ila kwa kuwa alikuwa hajui yale ya jicho la tatu, kwamba mwanamke lazima uwe na nafasi ya kutangulia mbele kabla hatari haijakufikia, kabla mauti haijamkamata mmeo. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia, kuwa na hekima namna ya kujibu. Ukisikia utakuwa na namna nzuri ya kujibu, kwa sababu umesikiliza, utapata muda wa kutafakari kabla hujajibu. Esther akamwambia mjomba wake, fungeni na mimi nitafunga, nitaingia kinyume cha sheria. Mwanamke ndiyo mtu pekee anayeweza kujitoa muhanga kwa ajili ya familia zake. Ndiye mtu pekee anayeweza kufanya chochote kwa ajili ya familia yake. Mama mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, anaumwa, amefikia hatua ya mwisho, anasema, wanangu nimewazaa watatu, lakini baba yenu alinikimbia. Kusoma kwenu, kuishi kwenu, hivyo viti mnavyokalia, hivyo vyeti mnavyomiliki, hayo majoho mnayovalishwa, mimi sikuwa namna, nilikuwa nauza mwili wangu. Ni jambo la hatari sana, sio zuri. Lakini alisubutu kufa ili watoto wake waishi. Nani anaweza kufanya hivyo? Wanaume wanakimbia familia bwana.
Wanakuacha. Lakini mwanamke hawezi kuacha watoto wake. Na ndio maana kwa kiwango cha juu mbingu inamwamini mwanamke. Mungu akasema, wewe mwanamke nimekupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, na wewe utamponda kichwa nani? Mbona wanaume hajaambiwa? Nikawa na tafakari juu ya hii semina kubwa. Unajua kila mahali conference ya wanawake, semina, jamani, jamani kongamano, jamani sijui kitu gani, wanawake wanawake. Siku hizi hata benki na zenyewe kuna benki za wanawake tupo, za wanaume tupo zipo. Why? Wanawake muda wote wanawake. Kwa nini mwanamke? Kwa sababu mwanamke ndiye aliyeonekana bora zaidi kwenye utendaji kuliko mwanaume. Haleluya! Jipigie makofi, wewe ni bora zaidi, umeaminiwa sana hata kwenye masheri. Zamani masheri yote yalikuwa yanamilikiwa na wanaume, mwanamke unaweza ukamkuta mmoja tu. Lakini sasa hivi sheri wanawake 6, mwanaume mmoja. Siku hizi madaladala ya kutoka Kariakoo kwenda Chanika, maiche yale makubwa, mwanamke anaendesha. Kwa nini? Kaaminiwa. It's not a favor, but we are clever. Hallelujah. Mwanamke, kwa hiyo kwanza jitambue wewe ni nani. Umebebeshwa nini? Unatakiwa kufanya nini? Nafasi yako ni ipi? Jipende kwanza mwanamke. Jipende kwanza binti yangu. Wewe ni bidhaa adimu. Mwanamke wa viwango, mwanamke ambaye mbingu imemwamini, anaamua mambo kwa hekima. Biblia inasema Esther alipofunga siku 3 bila kula wala kunywa, yeye na jamii yake, akajitokeza mbele ya ua kama mahali hapo. Anaiangalia hekima ya mfalme. Mfalme akatokea akasema, ni nani? Alikuangalia mara mbili. Ndivyo ambavyo shetani akikuangalia kuoni vizuri. Ndivyo ambavyo umewekewa tinte kwa ajili ya nafasi uliyoamua kuwa. Mwanamke sio kama dunia inavyomtambua. Shetani alichokifanya, amehamisha nafasi zetu, ametupiga upofu, tumejikuta kama viumbe visivyofaa. Mwanamke huyu kwenye miziki yote unayoijua, yeye wa kwanza pale mbele kucheza, mpaka tunajisikia aibu, unatamani mpaka uvae miwani usimuone mwanamke mwenzio. Leo tunatamani kupata mwanamke aliyebadilika kabisa kabisa jamani. Leo tunatamani azaliwe balozi wa tofauti. Tunataka yazaliwe matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mfalme ananyoshea fimbo. Kile ni kibali ambacho Esther alikitarajia. Lazima uwe na matarajio chanya kwa ajili ya kile unachokifanya. Usikubali kushindwa. Kwa sababu mwanamke wa viwango anaamua mambo kwa namna ambayo mtu atatekwa nafsi yake. Hekima ya kuongea mambo inateka nafsi ya mtu. Heshima unapomfanyia mtu inateka moyo wa mtu. Esther heshima yake na hekima yake ilimsababishia kuulizwa, nikufanyie nini? Hata nusu nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni mtu wa thamani mno. Wewe ni mtu wa thamani mno. Kwanza jipende. Pili, jithamini. Usitarajie mambo chanya kutoka kwa mtu mwingine. No, amezaliwa na mtu mwingine yule.
Tumejifunza kwamba sisi tubadilike kwanza. Kubadilika kwetu ni kwanza jipende, kisha angalia nafasi yako. Jambo la pili, moyo wako unataka nini? Macho yako ya ndani yatiwe nuru, utambue namna ya kutenda sawa sawa. Esther aliuteka moyo wa mfalme, akaulizwa, unataka nikufanyie nini? Kitu ambacho mwanamke wa leo ni ngumu, ni ngumu. Vashti, mke wa kwanza wa mfalme, alijivunia uzuri. Alijivunia pesa, alijivunia shepu, alijivunia chochote alichojivunia, kama ni nywele. Unaitwa na mumeo, karudi. Sijamalizia tamthilia gani? My husband sijui nini. My husband. Hiki kipindi cha my husband family. Iki, yani hapa ni mahali pazuri sana. Subiri kwanza, kamfanya nini yule? Hello. Hello. My husband family huko. Wanangu wanatazama huko. Wanasimulia sana. Na nasikia sasa nakuwa sielewi vizuri. Mambo aliyoonyesha Vashti ilikuwa ni dharau, na hakujua kwamba kiwango anachoichezea ile nafasi ndo kiwango ambacho habari zake zinakwenda kuishia pale. Lazima uwe na jicho la tatu. Lazima ujue namna ambavyo hili la leo baada ya miaka 5 unataka kuwa nani, mtumishi wa Mungu? Unataka kuwa nani? Ukipiga hayo mahesabu utaishi kwa akili, kwa hekima, kwa unyenyekevu. Huwezi kupandishwa wewe kama hujaamua kuwa mnyenyekevu na mwenye heshima. Kwanza anzia kwenye familia yako, watoto wako wakusome wewe ni nani, na mume wako akujue wewe ni nani. Si unaamua kubadilika? Leo tunanoana, na mimi pia najifunza mimi ni nani kwenye familia yangu, nasomekaje, mume wangu ananielewa nini? Na nyinyi mabinti zetu, kurupu tu mmeamka, kitu cha kwanza yaliyojiri Kariakoo leo hakuendeki bwana, wamegoma, maduka wafunga. Cha kwanza cha kuliko chochote kashaangalia kwenye simu. Lakini mabinti zetu, mafanikio yenu siwatenganishe na mahusiano yenu. Hamjanielewa? Mabinti zetu wengi waliofanikiwa wanaogopwa, wanaogopa kutongozwa, kwa sababu watu sahihi wanapokuja, Mungu alivyo sasa. Wewe uko hapa, hakuletei wa hapa, anakuletea wa hapa, ili baadaye wewe yule anayetembea hivi umnyoshe ili afanye yapo. Sasa ukimwona unasema, is it me? No, shit, it's not my type. Utaganda, nasema utaganda hapo. Muulize Roho Mtakatifu, mwambie Mungu nisaidie, huyu ndiye. Kwa sababu huwa haviji vyote vilivyokuwa sawa. Haleluya. Havijagi vyote vilivyo sawa. Wewe ukiwa hapa atakuletea chini. Kwa nini? Kwa sababu anataka kuona imani yako, uvumilivu wako na nguvu yako wewe ya kuyabeba mambo sawa sawa na uweza wa viwango vyako. Maana leo mko single, shanda la basi zite, lele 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 lele, mwanaume hapa zzz. Uko hapa, yeye yuko hapa. Bwana wewe, sijui atamrefusha lini.
Ndio umeletewa huyo. Baada ya miaka 10 ni mwanaume fulani hivi ambaye unalinga naye mtaani mjini Dar es Salaam. Waswahili huko wanaongea, wana nini wanaongea, anakuambia kuishi Dar es Salaam tu, kuishi Dar es Salaam tu ni fursa pia. Anakuambia kuishi mjini ni nini? Fursa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tuwe watulivu namna ya kuamua mambo. Tena tuwe wajanja kama nyoka, lakini tuwe wapole kama ua. Wenzetu huko nje wamejikuta wamekaa kwa sababu Mungu hawana, na wameangalia ufahari walio nao. Unajua wanashauriana nini? Zaa aka usionekane mgumba, achana na wanaume. No, ndoa ni nzuri my dear. Ndoa ni raha my dear. Hakuna baraka zilizoamuliwa, zilizojazwa na kusukwasukwa kama za kwenye ndoa. Hallelujah. Yes. Hello. Ngoja nikupe ya kwangu sasa. Mimi nilikuwa na elimu kidogo, si bado ipo na yenyewe, sina uhakika. Ila wa kwangu alikuwa hana kabisa. Kabisa. Ugomvi ulitokea. Inakuwaje unaolewa? Hiyo sio tabia yetu. Wanyakyusa mpo hapa? Mna dhambi. Wote walikataa, wote, wote. Kasoro mama yangu tu. Kasoro mama yangu tu. Shangazi. Hey, wewe ni damu yetu kweli wewe? Sisi hatuko hivyo. Yaani wewe kwenye level hii ulio nayo unatakiwa kumpata wa chuo kikuu, sio huyu. Hebu kampeleleze ana nini kwanza. Anaweza kama mfanyabiashara, kamwangalie kwanza. Kaka wa watu kagodoro kale kwenda nako shule ndo anako. Mimi mwenyewe nikimwangalia kwanza mimi nilikuwa mnene kuliko yeye. Alafu kagodoro anako lala kale pale. Sasa nilivyompenda nilikuwa sivioni vile vyote. Mary Manyanda anamjua vizuri jamani. Pasta wangu pia naye anamfahamu vizuri mume wangu. Mabadiliko niliyokuwa nimeyapata neno la neema yalimsababisha mume wangu kumtafuta mtumishi wa Bwana. Sasa pamoja na kutafutwa nikawa nashtakiwa pia. Kwa nikikosea mashtaka yanakuja. Nimechelewa kurudi mkesha, amechelewa leo kurudi, alikuwa na kazi lakini analea sana. Huyu mama ni mzuri sana. Anamlea yeye, ananilea mimi, kwa anatulea tu wote, anatulea, anatulea, anatulea. Ila kitu kimoja kilichomfanya amjue, afahamu, ampende, aliniona mimi. Nimebadilika, nimekuwa mnyenyekevu. Jamani, haikuwa rahisi. Nilikuwa nimeokoka, sio kwamba nilikuwa sineni kwa lugha. Tunazungumzia vitu vinavyokaa kwenye nafsi, sio moyo. Biblia inaposema watu hawa wameibiwa, wametekwa, wamefungiwa kwenye makaburi, wamefungiwa kwenye mibuyu, maana yake nafsi zao. Unaishi lakini nafsi yako ilishachukuliwa muda. Nafsi ndio inayohamishwaga, inaenda huku, inaenda kule. Nafsi. Moyo wako unabaki na umbo lako. Nilikuwa naombea mtoto mmoja, tulienda shuleni. Roho Mtakatifu akaniambia, kabla hujatumia nguvu kubwa kumwombea huyu siye, muite yeye. Nikasema namuhitaji. Muite yeye, huyu siye. Sasa huyu ni nani? Yaani kuna mabishano.
Nilijifunza kitu kimoja kutoka kwa mama tulivyokuwa tunafanya maombezi. Nimejifunza vitu vingi. Dadangu amenifundisha vitu vingi kwenye maombezi. Nimeapply kitu kimoja, kuiita nafsi nilikuwa sijui. Roho Mtakatifu anasema iite nafsi yake huyu sie. Nikasema nitaanzaje? Ghafla nikakumbuka. Nimuombeje ili arudi yeye kisha niongee naye. Kwa hiyo alikuwa form 3, tangia yuko darasa la 7 nafsi yake ilishachukuliwa muda. Anayesoma pale ni mwingine. Mtoto alikuwa very bright, anakuwa wa mwisho. Ndicho kilichomfanya mama yake amlete kwenye maombezi. Mnanielewa wanawake wazuri? Mabinti zangu mpo? Mjifunze kitu leo. Mjifunze kitu leo. Hivi vitu ni adimu sana na havipatikani Kariakoo. Vinapatikana mahali kama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Esther anaenda kwa hekima, anapewa kitu kikubwa sana alichokuwa anakihitaji kwa ajili ya ukombozi. Mwanamke ni mkombozi. Mwanamke ni mkombozi wa familia. Mwanamke ni mlinzi wa familia. Aliikomboa familia yake kumwambia mfalme, basi ukiona vema tuliemo food, only food. Inateka moyo wa mtu, inamkalisha chini, inasema unataka nini? Hekima. Na hekima hii haiwi rahisi. Kumbuka mauti imeamuliwa, wauawe Wayahudi wote wote, watoto wakubwa wauawe, wazee wauawe wote. Wale watu walihamia kule kwa ajili ya kujificha. Halafu adui yake naye anamwambia Hamani naye awepo, asikose. Hivyo wewe mchepuko wa mumeo tembelea nyumbani, afu namjua vizuri ninavyokujua wewe, kaja kutembelea nyumbani na unajua picha zake zimejaa kwenye simu ya mumeo, message zote, kaja nyumbani kwangu, unaweza kustahimili? Sasa ni wale tu wanawake wa viwango wanayakabili mambo kwa mwendo wa simba jike, yeye ambaye ameamua kuwalinda watoto wake, mume wake na yeye pia. Lazima na wewe ujilinde. Yaani wewe ni mtu wa kwanza kujilinda kisha uweze kuwalinda wengine. Kwa nini? Yule wakuja tu unatakiwa kumpotezea, na sio kumpotezea tu, kumpoteza kwa namna ya hekima ya viwango vya juu sana, kama alivyofanya Esther. Alikula naye mlo wa kwanza, alikula naye mlo wa pili. Anauvuta tu moyo wa mfalme, anauning'iniza mpaka ukafika kwake. Baada ya hapo akasema neno moja tu, huyu adui yangu. Unajua shetani ukitaka kumuweza kwenye maisha yako, mdharau. Hapendi sana dharau, mdharau. Mdharau tu moja kwa moja, mwambie ni wewe. Kule sogea, unanichelewesha mimi mambo yangu. Ataondoka amekasirika. Halafu anaweza kupotea njia. Kamuulize Hamani alipotea. Yeye anajua pale ameshasomewa mashtaka ya kwamba wewe umeandika waraka wa uongo wewe kwa ajili ya kuwaua hawa watu. Kwa nini umefanya hivyo kwa jina langu? Kwa nini? Mfalme kachanganyikiwa. Nifanyeje? Nimtendee nini Eva Mbise? Nimtendee nini jamani? Nimfanyie nini kwa namna ambavyo amekuwa mnyenyekevu? Kwa namna ambavyo amekuwa mnyenyekevu huyu mtu, nimfanyie nini? Sasa inakuwaje hii jambo baya ambalo limetokea?
Hamani kajitupa kitandani kwa Malkia. Jamani, hawaoni, hawajui kwamba hawapendwi bali wanatumika. Wewe ni mtu wa muhimu sana, usiteteleke. Mwanamke wa viwango anaamua mambo yake kwa utulivu. Alichokifanya amesababisha ukombozi. Kumbe papala, ugomvi, maana yake wewe ni debe tupu, halijajaa. Kama lingekuwa limejaa, ungetulia na ungeamua mambo namna hii. Ni wewe unamchelewesha siku zote ni wewe amekununulia gari mwambie haya, nafikiri huu ni muda wako, wewe umetosheka. Saizi anatakiwa nilee mimi na familia yangu. Unapoleta machafuko unaharibu kabisa. Akiondoka anaondoka moja kwa moja. Tunakimbia tena kwa wachungaji, niombe, hayupo, hajalala tangia asubuhi, hayupo, hayupo. Mwanamke aliyeshiba hekima ya Mungu amekaa kwenye maombi, alikaa siku 3. Na wewe pita hapo, moyoni wengine wanasema we kuweza. Funza. Hello. Aha. Huyo aliyenioa ambaye alikuwa analala kale kagodoro kakwenda nako shule kale, leo ukimuona leo shangazi yangu akasema tumekutenga kwenye ukoo, unatuzalilisha. Nikasema nimetengwa na ukoo, sawa. Mamangu uko upande gani? Niko na wewe mwanangu, lakini naomba kuuliza, umelizika? Mama naye moyo unalia ti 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 ti. Mwanaume analala chumba kimoja, kagodoro kale pale, hamna kabati, hamna sufuria, hamna nini. Unaendaje endaje, umelizia? Nikamwambia nimelizia. Umempenda sana? Nimempenda sana. Kila mtu toa nafasi kwenye kila jambo, uone matokeo yake baadaye. Uamuzi wa muhimu, hakikisha unachokiamua umekiridhia ili usijeria. Mwanamke wa viwango anavyoyaona matatizo yako mbele yake au adui yake yuko hapa, halii machozi. Kalilie chumbani bwana wewe, utaliaje mbele ya adui? Kuwa jasiri, kuwa jasiri, usilie mbele ya adui, unatudhalilisha wakati Biblia imetuelezea namna tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vita gani ambayo haihusishi mwanamke? Tunajaribu tu kukumbushana vitu vidogo vidogo. Vita yoyote ili washinde wafanikiwe, wanamhitaji mwanamke. Kamuulize Samson, alinaswa na nani? Nywele zake zilizobeba upako out. Mwanamke fanya uwezesho mkubwa wa wale watu kuishambulia sehemu yao. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke wa viwango ninayemuelezea ambaye ni wewe, lazima uwe na rafiki mmoja, ila watu ndio uwe nao wengi. Mmenielewa? Lazima uwe na rafiki, kwa sababu hawa watu hawawagi na marafiki wengi. Rafiki anakuwa huyu, ila watu nao wamiliki ni nini? Kwa sababu marafiki wengi wanakuondolea jambo jema kwenye maisha. Utamjua nani msaliti wako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hautamjua msaliti wako ni nani. Kwa hiyo lazima uwe na rafiki mmoja. Yeye mwanamke huwa anajijengea rafiki mmoja, ila anamiliki watu wengi, kwa sababu tabia yake ni tabia ya wakuu. Wakuu wanakuwa na rafiki mmoja ambaye anakuwa PA wake, mambo yake ya ndani. Elisha na nani? Elisha na nani? Alikuwa na nani yule ambaye akasema moyo wangu Gehazi, yes. Akamwambia ulikuwa wapi? Akasema yeka ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo tu nyuma. Moyo wangu ulienda na wewe. Ulioyafanya yatageuka kuwa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo rafiki mmoja ambaye moyo wako wewe utamthibitisha katika utumishi wako na katika maisha yako. Jambo lolote likitaka kuharibika, unajua kabisa fulani ndiye aliyenisaliti. Hutumii nguvu kubwa kwa kutafuta ni nani aliyekutendea mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuishi kama malkia duniani, marafiki tele wote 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 wote, wakija kukusaliti watakuua, watakuondoa, kwa sababu watakuvizia na wao ni wengi. Usiwe na marafiki wengi, ila uwe na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Si unataka kubadilika? Na hilo ndio badiliko la kweli. Haleluya. Tunamuona Vashti kwa kosa moja, kwa kulinga kwake, kwa kujiona kwake, kwa kujiona yeye ni kila kitu, mambo yake yaliishia pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naenda tu, sijajua. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuandike hapo kidogo. Nimesema hekima inabadilisha nafsi ya mtu, heshima inabadilisha moyo wa mtu. Mwanamke anasimama kama mkombozi. Esther 4:16. Tunaona pale mwanamke anasimama kama mkombozi, lakini mwanamke ni kiongozi mzuri sana kwenye familia, kwenye ukoo. Yeye ni kiongozi mzuri, ameumbiwa na Mungu kuishi hivyo. Mwanamke ni mpatanishi. Mwanamke ni mpatanishi. Mwanamke ndiye ameumbiwa hekima ya kupatanisha familia. Nyakati za leo tumeweka dhana ya kwamba wakwe zetu sio wazuri, mara upande huu sio mzuri, lakini kama mwanamke uliyeamua kubadilika, lazima uwe mpatanishi maeneo yote. Tujifunze kwa watu waliotutangulia, tusijifunze kwa watu walioshindwa. Tujifunze kwa watu waliotutangulia, waliofanya vizuri. Tusijifunze kwa watu walioshindwa. Aliyeshindwa hana faida kwako, atakwambia mambo ambayo hayakujengi. Lakini aliyeshinda atakusogeza hatua nyingine mbele. Ushauri mbaya ulimpelekea Zereshi kuwa mjane ghafla. Najaribu kutafakari, kama singemshauri mumewe vibaya, huenda neema ingetokea. Kama angekuwa mwombaji, kama angelianza kwanza na Bwana, nani ajuae namna ambavyo mwanamke anaweza kusikilizwa, namna ambavyo mwanamke amepewa nafasi. Yuko wapi mwanamke muombolezaji ambaye atachuruzikwa na machozi, taifa lake likawa salama, watoto wake wakawa salama? Angekuwa na hiyo nafasi, ujane usingemfikia. Kumbe kuna maisha tunaishi kama wanawake, tukajikuta mauti imeingia dirishani, imevamia watoto wetu, imevamia familia zetu. Sisi ni wasababishi. Narudia tena, kuwa mjanja kama nyoka, kuwa mpole kama ua. Maeneo gani? Kwenye himaya yako, kwa sababu ngazi ya familia ndiyo ngazi ya taifa. Hakuna mtoto aliyotoka hewani Ameanzia kwanza kwenye familia, namna alivyolelewa, namna alivyotunzwa, ndivyo ambavyo anakuwa kuwa kiongozi mzuri. Sisi ndio watu pekee wa kubadilisha historia ya taifa hili, sio kwa uchache, bali kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa neema tuliyopewa kuona yaliyojiri mbele yake. Lakini kuamua vizuri kunatupunguzia magonjwa. Magonjwa mengi yametupata leo, hasa pressure, kisukari na stress ambazo zinakufanya unataka kuwa chizi. Ukiamka unavuruga nywele, unasema wewe uelewi. Inakuwaje uelewi wakati Roho Mtakatifu anakuelewa? Umeanza na nani wewe? Roho Mtakatifu anakuelewa, mbingu inakuelewa, neno limekuweka wazi, amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Halafu ukiamka unasema sielewi, sielewi. Ni kwa sababu hujaamua kuwa mwanamke wa viwango. Na leo kaa kwenye sehemu ya viwango. Mwanamke wa viwango vya juu lazima akiamka anasema good morning Holy Spirit, I feel okay, I feel in love with you. Kuna wengine hawa baba hata hawasemagi tena, na miaka 10 na ngapi, 20 kasoro. Ila swala la kusema nakupenda ni kama alilisahau. Alikuwa ananiambia kabla sijawazalia watoto wake. Sasa hivi sina kumbukumbu sana. Sio kama namshtakia, ila na miss. Na miss hicho kitu. Yaani akiniambia yeye, unajua mwalimu niache. Unajua nimebadilisha, mbona asemi? Haijajaa. Kuna mtu akikufanyia jambo halitakuuma, hata awe nani, halitakuuma. Vi Asnati mdogo wangu huyu jamani, nimempita parefu sana, mdogo kabisa. Hapa nilipo nimekula chumvi nyingi kweli kweli. Akinisemea jambo baya huyu, kwa mfano akisema yani we mjinga kweli, kaa chini mpenzi, nitachukulia poa sana, yani kama baridi. Lakini vipi ukiongea wewe, litaniuma. Ameanzaje huyu? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo akiongea yeye, wewe akiongea mara 100, lakini zile mia mia zako za kuniambia unanipenda, akiongea hii, baba mwenye mjengo amemaliza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea kwa matendo, nataka aseme nisikie. Unajua kusikia kunaingia moja kwa moja. Kwa kusikia nini? Imani huja kwa kufanya nini? Nikikusikia furahi sana, nitanenepa mifupa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa baba na wenyewe waandaliwe semina yao. Kuna muda tunachoka. Waandalie semina yao na mimi nitamwambia aje. Akirudi na mimi hawa ananifanyia. Mimi nimechoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie hapa. Nikasema tujifunze kwa watu waliofanikiwa. Lakini huyu mwanamke anaishi kama wakuu.
Pia nitaka kusema hili badiliko ambalo tunatamani mwanamke awe kwanza likianzia kwake, watu wengi wataathiriwa kulingana na anavyoishi. Kulingana na anavyoishi. Kulingana unavyoishi. Wewe usitumie nguvu kubwa. Sisi ni nani? Ni barua. Tunasomeka na watu wote. Hakuna kilichofichika. Maisha yako, mwenendo wako, wanapokuona wanajua wewe ni nani. Ndivyo alivyoniona mimi yule baba. Kuanzia hilo ghafla akaanza kusema, nataka aliyekufundisha, mbona umebadilika? Na niseme mtumishi wa Bwana, dadangu, nilibadilika kuanzia siku ile, miaka 4 iliyopita. Kuanzia siku ile nikawa mtoto mzuri, mama, na jina lilibadilika. Ana majina yake mawili yule jamaa. Akisema Mama B, ujue umemkwaza. Nina Betty na Brian. Mama B, ujue haki imenuka hapo. Akiniita Farida, ujue nimemfurahisha hapo. Mwenyewe namjuaga. Nilipoamua kubadilika, kugeuka, kufanya sawasawa na mwanamke wa viwango kwenye nafasi yangu, kwenye uwanda wangu, nikaanza kutawala kwa mara ya kwanza. Kumbuka hajaenda shule, hajui maana yake Kiingereza. Akanisema honey. Nikashtuka sana. Is it him? Oh. Ndio nimekuita hivyo. Simama kwa miguu yako sasa. Jinyoshe viungo. Simama. Bwana Yesu, huu ni mchana wako. Hii ni nafasi yako. Huu ni muda wako. Haya ni majira yako. Wewe uliyeweka maono kwa mtumishi wako, ni mchana ambao tumejifunza vitu vizuri. Asante kwa ajili ya wanawake hawa wazuri. Asante Bwana kwa ajili ya kutufundisha kwa habari ya kubadilika. Weka kiu na shauku ndani yetu. Tupe neema Bwana. Ulimpa kibali Esther, lakini Biblia inasema Esther alipoonekana mbele ya watu, alionekana na alipata kibali mbele ya watu wote. Neema na kibali viliambatana pamoja naye, lakini alikuwa mzuri pia na mwema. Mchana wa leo wanawake hawa wote ni wema, umewaleta mahali hapa kwa kutii kwao, kukanyaga mahali hapa. Hawa wanawake ni wema sana, na umewakirimia badiliko kubwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asiwepo atakayepungukiwa, asiwepo atakayesema sina furaha, asiwepo atakayesema nimechoka, asiwepo atakayesema maigizo, bali kila mmoja akaseme hakika Bwana nimeamua kubadilika. Roho Mtakatifu mtendaji mzuri, badilisha nafsi za watoto wako hao, wape neema katika fundisho hili zuri. Tangia tumeanza kujifunza, tumetembea Bwana katika neema yako ya kwamba tukawe bora, tukawe wazuri na wema, tukaaminike mbele ya familia zetu, tukaaminike mbele ya majirani zetu, tukaaminike mbele ya wanaotuzunguka kwenye maofisi yetu. Mungu umesema kwenye neno lako ya kwamba apataye mke amepata kibali, apataye mke amepata utajiri, apataye mke amepata heshima. Mchana wa leo tunaitafuta hiyo heshima kwenye maisha yetu. Mchana wa leo tunatafuta hicho kibali. Mchana wa leo tunatafuta huo utajiri, kwa sababu sisi ni wasababishaji. Bwana Yesu asante. Hebu mshukuru Mungu kwa kinywa chako.